Mimi kuna kitu kinaniumiza kichwa katika mpira Tanzania, na naamini kesho katika vipindi vya michezo mchambuzi nguli namba moja Tanzania Wilson Oruma nahisi atakuja kunipa majibu sahihi, kwa sababu huyu mchambuzi ndio mchambuzi pekee aliyosoma ya uchambuzi na mwenye vyeti vya uchambuzi Tanzania. Hakuna mchambuzi mwingine mwenye cheti, na taarifa ambazo ninazo, Wilson Oruma alihitajika katangaze BBC kwenda kuchambua, kakataa kwa ajili ya kutetea mpira Tanzania. Wilson Oruma aliitwa WW Deutsche Welle Bonn Kagoma kwa ajili ya kutetea mpira Tanzania. Oruma kaitwa CNN Kagoma kwa ajili ya kutetea mpira Tanzania, na naamini kesho mchambuzi namba moja Tanzania Wilson Oruma ataenda kunipa haya majibu yangu ambayo nauliza maswali katika uchambuzi. Hivi kwa nini katika faini za bodi ya ligi ukiona Simba lazima faini yake iwe kubwa kuliko klabu nyingine? Inawezekana kosa likawa hilo moja, lakini Simba ikawa ina faini kubwa kuliko klabu nyingine. Sitetei kwamba maovu wanaofanya mashabiki ni ya kuunga mkono, hapana. Ni jambo baya, ni jambo la kulilani, kwa sababu tunaitia hasara klabu yetu. Kutupa makopo uwanjani sio jambo zuri, lakini kwa nini Simba faini inakuwa kubwa kuliko klabu nyingine? Nakumbuka kuna faini tumepigwa milioni 10 mechi ya Pamba na Simba kwa kurusha makopo. Ya leo naona mkeka eti faini ya milioni 15, milioni 5 ya mechi ya TRA na Simba sio alipigana Masteward, milioni 10 mechi ya Simba na Azam, Simba amerusha makopo. Kwenye ile mechi mimi nilikuwepo, makopo yenyewe sasa yalikuwa manne si matatu, milioni 10 makopo hayo matatu milioni 10. Sasa natamani nimsikilize kesho mchambuzi nguli namba moja pendwa Tanzania, mwenye uwezo, mwenye vyeti, mwenye elimu, Wilson Oruma. Huyu Wilson Oruma ndo mchambuzi mwenye vyeti vya uchambuzi, hakuna mchambuzi mwenye cheti zaidi yake yeye. Tuelewane hapo. Na ndo mchambuzi namba moja na ndo mchambuzi star kuliko mchambuzi wote. Nani anabisha? Kesho atakuja kutuchanganyulia wana Simba. Kama kuna sehemu tumekosea mashabiki, tusikilize ili tujue tujirekebishe, kwa sababu hizi faini ni kubwa, inaikosti klabu milioni 10, 15, si milioni 5, karibia inafika hata milioni 40. Ni mishahara ya wachezaji na bonus na posho. Kwa hiyo hizi faini kubwa zinatukosti kama timu. Wilson Oruma mtu hatari. Huruma sio malezi. Achekelei maovu. Kesho anawakanyagia na hakuna mtu wa kukutisha. Yaani usiogope, hakuna mtu wa kukutisha. Chambua. Kama lichezaji libovu sema, kama timu limetoa rushwa ongea, kama mtu kaongwa sema, ama kumtisha mtu.